Mbunge, karibu kwenye chaneli yetu pendwa ya The Original East Media. Na basi mpenzi mbunge, kama ndio mara yako ya kwanza kukua hapa, kama kawaida, tafadhali tunakuomba usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile tu punde kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Si kama vipi mpenzi mbunge, nimerudi tena na story ya SKYNER ambaye ni ex wa Nay wa Mitego. Haya basi, kama tunakumbuka siku ya wanawake ya dunia, SKYNER aliweka post kwenye peji yake ya mtandao wa kijamii kimtakia mzazi mwenzie heri siku ya wanawake. Alipost picha yake kwa kweli na akaweka maneno yafuatayo. Aliandika Happy Women's Day na akaweka zile smiley za kucheka. Si wadau walidandia juu kwa juu kama kawaida ya mitandao ya kijamii, wakaweka comments kama vile huyu itakuwa hajatoa pesa za matunzo za mwanaye, hiyo sababu kaitwa mwanamke. Na pia kulitokea comments kama vile ni kweli huyu ni mwanamke, manake tulishawahi sikia kwamba huyu aliwahi fumaniwa akitoa tigo. Anyways, wapenzi wa bunge, stori yao nilikuwa nawaletea kwa sababu nyingine, na hiyo sababu ni kwamba SKYNER ameolewa tena, lakini aliyemuoa unaambiwa amechunda, yani ni amechunda kweli. Isitoshe unaambiwa kaolewa mke wa pili. Isitoshe unaambiwa ndoa yenyewe ni kwamba sio mke wa pili tu, mbali ameolewa na mwanaume ambaye ni Mkristo ambaye ana mke wake wa kanisani, na huyo mwanaume wake anaitwa Victor, ila sijui kwa kweli shughuli zake mjini ni zipi, maanake unaambiwa ni hana lolote, hana mbele wala nyuma, kitu ambacho hadi kimempelekea SKYNER kushindwa na duka. Unaambiwa ameuza kila kitu, ni ameuza hadi mataa, yani ameuza kila kitu ambacho mtu anaweza uza. Ila kwa kweli mimi sijui kwa nini wanawake wa daa wanapenda kukimbilia ndoa ambazo mwisho wa siku huwa zinawacost vibaya sana. Anyways, we wish her all the best na tuna hope kwamba hiyo ndoa itadumu. Basi mpenzi mbunge, kwa upande wangu ni hayo tu. Kama kawaida, kama huja subscribe basi tunakuomba usubscribe na usahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile tu punde kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Na pia usisahau kucomment na pia kulike, na tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa herini.